Safara Gathimiti, waambie hii ni gani?
So wasee, acha niwaambie, kuna mbanga imekaa mjo.
Waambie vizuri.
Hii ni mbanga, hii ni mbanga.
We ni katika wapi sasa tena?
Ni katika mambo ya kusikitisha.
Kama gani sasa?
Ndani ya mitandao, sijui TikTok, sijui nini nini, watoto wetu wa kike wanajianika.
Wanajianika kwa nini?
Wanajianika kwa uchafu.
Wanajianika kwa uchafu kama gani sasa?
Wanajianika kwa maneno machafu, bali wamefikia mpaka kuuza miili yao ndani ya mitandao.
Hey, na huyo ni mwanamke mgani sasa?
Na huyu ni mwanamke wa Kiislamu.
Leo mtoto lumuchele anakula keki. Unaona hii? Hii ni soda inakuliwa na mtoto lumuchele. Hapa hivi tuko na keki hapa hivi ya mtoto lumuchele. Wewe umewahi kula keki mtazamaji? Sidhani kama wewe umewahi kula keki mtazamaji. Wewe hujapata chakula keki wewe ngo. Hujakula keki. Hii ni ya wale watu wenye tuko na pesa, watu wenye tumeomoka. Kama wewe bado hujaomoka, huwezi kula hii kitu kama hii. Tafuta pesa kwanza mtazamaji, ndio ukuje ukule keki kama hii. Hii ni ya wale watu wakubwa kama mtoto lumuchele. Watu wenye tuko na pesa sisi ndio tunakula vitu kama hizo. Hizi ni zetu. We mtoto lumuchele, waeke hiyo ngoma yako ya vijana tuokoke. Hao wacha niwekee sasa.
Mtoto lumuchele, vijana tuokoke, tuokoke, vijana tuokoke, tuokoke, ni vizuri sana, tuokoke, si vijana, tuokoke, twende kanisani, tuokoke, tumjue Mungu, tuokoke, dunia inapasuka, tuokoke, ni vizuri sana, tuokoke. We msichana, tuokoke, ni vizuri sana, tuokoke, pesa za mjengo, tuokoke, tuachane nazo.
Weke hiyo ngoma ya hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii.
Ana mambo mengi sana hii kitu hii. Kuna faida na sala kwa kitu hii. Tumia musuli hii kitu hii. Anasababisha watu na kiuka madili. Wanafanya mambo bila ya kujali. Wengine hata dini wanabadili. Wanaiasi dini bila ya kujali. Utasani ya wana akili musuli. Yote hiyo sababu ya kitu hii. Ameyumbisha sana maisha yangu, akanigombanisha pia na ndugu zangu, nikafukuza mama yangu nyumbani kwangu. Yote hiyo sababu ya kitu hii. Hata uwe gaidi kama Osama, huna la kusema mbele ya kitu hii. Tumia hiyo kitu yako musuli, isikusababisha upate ajali. Kuna walio jela sababu ya kitu hii. Kuna vilema sababu ya kitu hii. Kuna mapengo kwa ajili ya kitu hii. Ameleta wivu duniani kitu hii. Watu najiua sababu ya kitu hii. Hii kitu, hii kitu, hii kitu na boxi. Usitumie bila ya kuvaa soksi. Hii kitu, hii kitu, hii kitu hii. Hii kitu hii, hii kitu hii. Hii kitu, hii kitu, hii kitu hii. Hii kitu hii, hii kitu hii. Hii kitu, hii kitu, hii kitu hii. Hii kitu hii, hii kitu hii. Hii kitu, hii kitu, hii
Maradhi, kinasababisha watu wanarogana, wanagombana, wanachinjana, mpaka wengine polisi wanapelekana. Kimemfanya teka kimbia familia kwa kimada huko ndio kahamia. Hiki kitu kipo tangu enzi za mababu, ila miaka hii ndio kinaleta tabu, hasa kwa wale wenzangu wapenda ulabu. Kinawatuma mambo ya ajabu, watu wanaacha chuo sababu hiki kitu, wanatoka makwao sababu hiki kitu. Ona kinavyoleta watoto mitaani, kutwa wanateseka mabarabarani. Kitu chenyewe kidogo afu kinasumbua. Ningekuwa na uwezo mingi kinyofoa tena kishindwe, halafu kilegee, ili balaa mimi kisiniletee. Kisiniletee.
Ikitu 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 hii ikitu hii ikitu hii ikitu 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 hii ikitu hii ikitu hii ikitu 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 hii ikitu hii ikitu hii ikitu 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 hii ikitu hii ikitu hii. John B, wewe ni balaa bwana, ni balaa, yani balaa.
Ni yea man, safara